Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Unaleta dharau kwa mama yako wewe, unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe, leo unaitwa bosi, mama yako na muasi kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie. Waitikia wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Bwana mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado tuko mtaani hapa kupata walau maoni mawili matatu kutoka kwa wadau wa eneo hili, na yote hii ni kuelekea kongamano kubwa kabisa la huruma Mwenyezi Mungu ambalo linafanyika siku ya kesho katika uwanja wa mpira hapa Chatembo, ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri atahudhuria hapa na atahutubia mamia ya wakazi wa maeneo haya na maeneo ya jirani katika eneo hili. Alhabib, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bwana, tufahamu jina lako.
Naitwa Muhammad Said Juma.
Muhammad Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri unamfahamu?
Siwezi kumfahamu.
Lakini matangazo yanopita haya, vipeperushi ambavyo viko humu.
Na nimeona vipeperushi, matangazo kama hivi yanapita. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tukutegemea tutakuwa pamoja kwenye kongamano siku ya kesho.
Inshallah, Mungu akiniamsha na uzima na uhai, tutakuwa pamoja.
Labda ukipata nafasi ya kukutana na Sheikh Sharif uso kwa macho, ungependa umwambie kitu gani?
Mimi ningependa aendeleze hivyo hivyo ili watu wapate ufahamu mambo ya dunia.
Yeye hupenda kujiita mume wa wachawi, ina maana anakuja huku kuwakomoa wachawi na wanga. Hili mnalipokeaje wanachatembo?
Tunalipokea vizuri, maana ni kitu cha heri Mungu ambacho anataka kielekeze kwenye dunia.
Hiki ni kitu cha heri ambacho Mungu amempa yeye, amemwelekeza yeye kuweza kuondolea madhila yanayowakabili. Niko kwenye mgundi huu wa bodaboda eneo jingine hapa. Alhabib, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Tufahamu jina lako?
Mimi naitwa Sheikh Hamis.
Sheikh Hamisi, unafahamu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Namfahamu.
Mwamba huyu.
Ni mwamba, Kabisa tunamjua na tunamfahamu.
mume wa wachawi huyu. Ujio wake huku mmejiandaje kumpokea yeye?
Tumejiandaa vizuri kumpokea vizuri kwa sababu tunamwamini na tunapenda maombi yake, tunapenda kwa tunamwamini kusema kweli.
Chatembo kwa wachawi wapo?
Siwezi kusema kwamba wapo au hawapo, lakini kwamba watu kama hao sehemu yote wapo. Kwa hiyo kwamba tuna imani kwamba kila sehemu wapo, hawakimbiliki.
Eti mwamba wachawi wapo huko?
Uchawi upo sehemu yote.
Uchawi upo sehemu yote. Wakati anakuja daktari siku ya kesho kuanza kongamano la huruma Mwenyezi Mungu, wewe ungependa umshike mkono nani uje naye? Yaani ungependa uongozane na nani uje naye kwenye kongamano? Iwe rafiki yako, iwe ndugu yako, iwe mkeo, iwe
Yaani kwamba mtu wote kwamba mimi nitapenda kumchukua hata rafiki yangu. Napenda niwe naye kwenye kongamano la kesho.
Unatakiwa uje na chupa yenye maji ndani yake. Umejiandaje kuja na hii chupa? Yoyote, iwe maji ya kisima, iwe maji ya mvua, iwe maji ya kununua dukani.
Nimejiandaa vizuri tu. Sababu maji ni ya muhimu na kama tulivyoambiwa tutakuja nao shehe wangu.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Habib, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Tufahamu jina lako shehe?
Jina langu naitwa Amani Abdalla Amani.
Amani, kuna kongamano hili ambalo linaanza siku ya kesho kwenye uwanja wa mpira hapa. Dr. Sheikh Sharifu atakuja hapa. Mmejiandaje na Chatembo kumpokea?
Nashukuru sana kwa kuja kwake, sisi tumejiandaa vizuri sana.
Unamfahamu?
Nafahamu.
Uliwahi kumuona wapi?
Nishamuona viwanja kibao tu.
Kwa hiyo kesho unajiandaa kumpokea akiwa maeneo ya nyumbani.
Sawa sawa, nitashukuru sana akifika nyumbani.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu ungependa umwambie kitu gani?
Neno langu mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu amweke mahali vizuri, kesho amkie viwanja hivi.
Mungu amwamshe vizuri, kesho amkie kwenye viwanja hivi. Ni kauli zao hizi ambazo wanazungumza. Lakini namuona ndugu yangu naye huku kwa hamu ikiwa imemjaa kuweza kumsubiria Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana, tufahamu jina lako kaka?
Naitwa Abdurrahman.
Abdurrahman, Sheikh Sharifu anakuja huku. Unamfahamu Sheikh Sharifu?
Sheikh Sharifu namfahamu ila sijabahatika kumuona. Kwa mimi naomba siku hiyo atakuwepo.
Shauku yangu yote itaisha.
Nini ambacho ungependa kumwambia pindi ukikutana naye uso kwa macho?
Na vingi sana vya kumwambia, ila na vingine naomba kwanza niweke kama balance kwanza. Siku ya tukio na imani kwamba nitaviongea vyote yani.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri Abrahmani huyu ana mengi ya kuongea na wewe, anasema anaweka kiporo ili akionana na wewe akwambie mwenyewe vile ambavyo anataka kuambie. Juhudi zifanyike ili huyu bwana aweze kuonana na wewe kwa sababu ana mengi ya kukwambia. Bwana, wachai wapo huku?
Kaka. Tena sio wazee hadi vijana.
Subhanallah.
Yani mimi nishaliandaa chupa langu la lita 5.
La maji.
Ya, kabisa yani.
Ya dua yale.
Yani tangazo hilo nimeshalisikia kuanzia leo na toka juzi yani.
Na kila gari inapopita unatega sikio kusikiza vizuri.
Kabisa ni kabisa yani.
Okay.
Mimi naomba siku ya tukio lifike tushuhudie wenyewe, tuone wachai wetu. Tunajua tushachoka.
Sasa kesho labda ungependa uje na nani kwenye kongamano? Nani ambaye utamshika mkono uje naye?
Da, mimi ningependa nitakuja na faza, nitakuja na familia zangu zote ambao ndugu zangu, tuje kushuhudia kongamano wa Sheikh Sharifu, jinsi atavyohutubia na mengine kadhalika. Tunajua tutapata pale darasa na mengine pia.
Nikushukuru sana.
Asante.
Ni kauli hizi ambazo wanaongea vijana hawa tuliokuta maeneo haya, lakini kila mmoja ana shauku. Maiki anapoiona maiki ya Firdaus TV ana hamu na yeye kuongea la kwake, kuzungumza la kwake kwa namna moja ama nyingine. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Vipi?
Tufahamu jina lako?
Mimi naitwa Sadiki.
Sadiki, Sheikh Sharifu anakuja, unafahamu Sheikh Sharifu?
Namsikia. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani kumuona. Kwa kuwa anakuja hapa katika mji wetu, basi itakuwa sio mbaya na mimi nitamuona pia.
Kipi kinakupa hamu ya kumuona?
Kutokana na maajabu yake ninayoyasikia pia. Kwa hiyo na mimi natamani nimuone mtu huyo mwenye kipawa anachojaliwa na Mungu. Kwa hiyo na mimi
Tangazo linawataka mje na maji yenu kwenye chupa ya kisima, ya mvua, ya bomba, maji ya kununua dukani. Hili mmejiandaje nalo kuja nalo?
Hilo kweli, manake maji yapo tu yanapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo hamna tatizo, sisi tutakuja na maji kweli, ya lita 1, lita 2, kila mtu na uwezo wake.
Changamoto za kazi na hela kupotea katika mazingira ya kutatanisha, hili likoje kwenu watu wa bodaboda?
Ni kweli lipo, kutokana na wenye husda siku zote bado wapo, hata kwenye sehemu hizi za kufanya biashara manake ndo wanapatikana na wanapatumia sana hapo. Kwa hiyo kama atakuja kutufanyia dua sio mbaya, tutafurahi pia. Manake hela tutabakiwa nazo mfukoni, manake itakuwa kihalali kabisa.
Nikushukuru.
Asante.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hili ni kongamano la huruma Mwenyezi Mungu ambalo linaelekea kufanyika katika viwanja vya Chatembo hapa mwisho wa bajaji ambavyo kama imezoeleka. Lakini nikwambie tu kwamba ni Firdaus TV na matangazo yatakuwa mubashara siku ya kesho kuanzia saa 9 kamili za alasiri, na tutakuwa tuko pamoja katika uwanja wa mpira pale Chatembo. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri tutakuwa naye kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine, sanjari na mashehe kadha wa kadha ambao tutakuwa nao. Sanjari na mwenzangu hapa ni Heri Mpinga Shari, mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Heri, tumeongea sana na watu wa bodaboda, vijiwe vya bodaboda, lakini tumeona kina mama kile ambacho anakiongea, kila mmoja kwa namna yake ama namna nyingine, anasema ana hamu ya kumuona Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Unadhani kwa nini wakazi wa Chatembo wana hamu ya kumuona Dr. Sheikh Sharif?
Najua hii shauku imetokana na matukio mbalimbali ambayo anayoyafanya Daktari. Alhabibi Mungia utakuwa ni shahidi mkubwa sana kutokana na mambo ambayo anafanya Daktari. Daktari, hili litakuwa ni kongamano la pili tangu mwaka huu 2025 uingie. Tulianza pale Chaboko, hatimaye ameingia Chatembo sasa. Yote ni majina ya wanyama. Hatujui kwa nini yeye amedhamiria kwamba aanze Chaboko mwaka huu alafu haje Chatembo. Hatujui nini kaona yeye mwenyewe kutokana na kipawa alichokuwa nacho Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Lakini imekuwa ni fursa kubwa sana kwa watu wa hapa. Tumeongea na wakina mama pale, umeongea nao, kuna wazee umeongea nao, kila mtu ana shauku ya kumuona huyu. Wengine wanasema tunamuona tu mitandaoni, tunatamani tumuone live, na fursa hii imetujia wana Chatembo sasa hivi. Na kesho hatimaye jambo kubwa linafanyika hapa katika maeneo haya, viunga hivi vya Chatembo. Mambo makubwa yanafanyika hapa, ile baraka kubwa ambayo walikuwa wanapewa watu wa mbali kabisa huko Kigoma, Tanga, Singida na sehemu nyingine ambayo daktari alipokuwa anapita imewapata watu wa hapa maeneo ya Chatembo, ambayo ni siku ya kesho, sio siku nyingine tena. Mambo makubwa yanafanyika kesho katika viwanja hivi vya maeneo haya ya Chatembo.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na fatu jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Sanjari na Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Mpinga, kwa kumalizia, mmoja ya vijana ambao nimejaribu kuongea nao bodaboda, changamoto nyingi ambazo amekutana nazo, hamu alionayo ya kuonana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, yeye amesema atakuja na maji lita 5, hataki lita moja wala hataki nusu lita. Unadhani kwa nini kijana huyu dereva bodaboda ameamua kuja na maji lita 5 kwa ajili ya kufanyiwa dua hapa na Sheikh Sharif?
Kuna neno ambalo huwa watu wanalitumia sana kwamba siku zote kitu mpaka kiwe hakipo ndo unajua faida yake. Yaani kama mtu umuhimu wake akiwepo hauoni, lakini akiwa hayupo ndo anakuwa na shauku nayo, anakuwa anajutia kile ambacho kilichokuwa tayari kimeshaondoka. Huyu kijana anatumia fursa asije akajutia kile ambacho kinachokuja nyumbani kwake, kwa sababu inawezekana ameshaona sana huko mitandaoni, ameshaona sana kwenye televisheni. Doktori tunajua kabisa mwezi uliopita alikuwa Mombasa kule Kenya, na kule Kenya walikuwa wanataka aendelee naye mwaka mzima, waendelee kuwa naye kutokana na baraka ambazo wanazozipata kule, kutokana na magonjwa ambayo watu walikuwa wanaumwa, wameshakata tamaa, hatimaye kwenda yeye kufanya dua zake na mambo yake mengine, watu wamefunguliwa. Kutokana na wafanyabiashara wadogo wadogo wameona kabisa waliokuwa wana huzuni, hatimaye kufika doktori wanacheka, wanafurahi kabisa. Weusi wamekuwa weupe, wazito wamekuwa wepesi. Ujio wa doktori una mambo mengi sana. Nadhani kijana huyu ameona na ameshuhudia kabisa mambo makubwa ambayo anayofanya kijana huyu. Ameona asije na nusu lita, asije na lita moja wala lita mbili, aje na lita 5 kabisa, ili afanye yale ambayo atakayoamrishwa na doktori, yeye ayafanye vile vile.
Nikushukuru.
Ndio, shukrani.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, mtazamaji wa Firdaus TV, na nyuma yangu hii ndio barabara ambayo itatumika siku ya kesho. Msafara utakuwa ni mkubwa sana, gari zitakuwa nyingi, bodaboda zitakuwa hazielezeki, yote katika kumsindikiza Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mume na kiboko ya wachawi, atakuwa katika maeneo haya ya Chatembo siku ya kesho kuhakikisha kwamba kongamano kubwa la huruma Mwenyezi Mungu litakaloanza siku ya kesho tarehe 19 mpaka tarehe 26 katika maeneo haya. Usipange kukosa, nirejee kuambia hiyo sio hali yako, ila wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi akisimamia vyema kwenye kamera kuhakikisha kwamba picha na sauti unazipata kwenye ubora, na magari ya matangazo kama hayo ambayo unayasikia. Mchambuzi wangu alikuwa ni Heri Mpinga Shari, mtoto wa mantilie mboga saba zote za majani, kutokea eneo hili la Chatembo hapa. Mimi ni Alhabibi Mungia, baby face, sura ya kitoto, na matangazo ndo haya, wakiwa sasa wanaelekea kwenda kupumzika. Nikutakie tu mambo yaliyo mema. Siku ya kesho tukutane uwanja wa mpira Chatembo, kongamano kubwa la huruma ya Mwenyezi Mungu. Angalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muma, nalia mama, huruma mama. Unaleta dharau kwa mama yako wewe. Unaleta jeuri kwa mama yako wewe. Mama amefanya gharama kukusomesha wewe. Leo unaitwa bosi, mama yako na muasi, kwa kusikiza maneno ya mkeo, nawe wasema ndio, bila kufikiri na kujali, wewe unakubali. Eti mama yako mchawi ananiroga mie, hapa kwangu asije tena, simtaki mie, waitikia wamkubalia, unamwambia sawa, nimekusikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hafidh Ahmad Ali ama Hafidh Ngozi, naangalia Firdaus TV, nawe pia nakuasa kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Keep watch Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.